Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwani zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo anwani yetu inasema tabawulu fi firash, tatizo la kujisaidia kitandani, tatizo la kujisaidia kitandani. Na katika anwani yetu hii hapa biidhnillahi mashallah, nitaongelea pande mbili, kwa watoto wadogo wanaokojoa wanaojisaidia kitandani, na kwa wale watu wazima wakubwa tu wana miaka 25 30, lakini bado wanajisaidia kitandani. Sasa tuanze kwa kusema kwamba tabawulu fil firash, kujisaidia haja ndogo kitandani, alladhi yusama aidha salasul bauli laili, ambao hata kwa jina lingine wanaita salasul bauli salasu albauli laili, au anasema huwa atabawulu la iradiya fil manami, ni tatizo la mtu kujisaidia kitandani au athinai naum, au ni tatizo, tunasema ni tatizo la kujisaidia kati kati ya usingizi, baada bulughu umri yatawaqa'u fihi albaqa'i jafa fi llaili, tena baada ya mtu kuwa amefikisha umri ambao anatakiwa alale na amke akiwa ni mkavu. Ndio hawa tunaokusudia. Tunaokusudia ni wale watoto ambao umri wao umeofikia ni anapolala mpaka kuja kuamka asubuhi, alale kukiwa kitandani ni kukavu na amke kitandani kukiwa ni kukavu, kwa umri wao, kulingana na umri wao. Achana na hao watoto ambao bado wana miaka miwili, mwaka mmoja, sijui miezi na achana na hao. Yaani wale ambao tayari sasa wanajitambua, ni watoto lakini wanajitambua, wameshafikisha umri ambao akilala chumbani kwake yeye na watoto wenzake, akilala amke ukiwa ni kukavu. Sasa badala ya kuwa analala amke ni kukavu kulingana na umri wake, basi bali unamkuta akilala akiamka ni kubichi, maana yake kumesharoa katika hali za namna hiyo. Sasa mwanachuoni anasema kad yuani alkibari min almushkilati tabawulu la iradiya walati tusabbibu lahum alihraj. Anasema na hata hivyo tatizo hili bado si tu watoto, bali hata watu wazima nao linawasumbua vile vile. Tatizo la kujisaidia kitandani. Unamkuta ni binti ana miaka 25, binti ana miaka 20, binti ana miaka 30, lakini bado anajisaidia kitandani, kitendo ambacho kinaweza kumpelekea mpaka akaogopa hata kuolewa, kwa sababu anafikiria hata nikienda huko kwa huyo mume mwenyewe sasa ndo nakojoa kitandani, najisaidia kitandani, itakuwaje? Kwa hiyo yeye utamkuta kwamba anasema mimi sitaki kuolewa bana, mimi kuolewa vizuri, lakini kumbe ana siri yake nzito sana iliyopo kifuani mwake, kwa kuwa ana tatizo la kujisaidia kitandani. Na hata watoto wa kiume ana miaka 27, 30, 35 anajisaidia kitandani. Na hata jambo lake la kuoa anashindwa kuoa kwa sababu anaogopa aibu, mke wake atamuona anakojoa anajisaidia kitandani. Yote haya tunasema ni matatizo ambayo yanawatokea watoto wadogo na hata watu wazima, ambapo sisi Nyumba ya Tiba na Dua kwa idhini yake Tabaraka wa Taala tumejipanga kwa kuletea dawa yetu hii inaitwa Firashu. Kwa hiyo popote pale wewe ulipo, naambie tu Shekh Khamis Suleimani na mimi nataka Firashu. Ni dawa ambayo inatibia tatizo la kujisaidia kitandani. Firashu ni kujisaidia, tatizo la kujisaidia kitandani ni dawa yetu hiyo inatibia tatizo hilo. Kwa hiyo kama uko hapa kwetu Tanzania, mikoani humo, au uko Afrika yetu hii, Afrika Kusini, Afrika Mashariki, Magharibi, Kaskazini, upo bara Amerika, Asia, almuhimu tu mimi nasubiri tu oda yako, naambie na mimi na wanangu wanasumbuka na tatizo hilo la kujisaidia kitandani. Wallahi nitakupa dawa hii kwa kiwango cha dozi nzima, na kama mtoto wako ataendelea tena kujisaidia kitandani, basi sijui nikwambie uniite nani eti, lakini ni dawa iliyokuwa bora kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa basi tunasema la yahduthu tabawulu la iradiya faqat inda al-atfali bal yuani halati shai'a inda kibari aidha. Mwanachuoni huyo anasema tatizo hili la kujisaidia kitandani si tu la watoto peke yao, bali tatizo hili limezagaa na kwenda mbali zaidi mpaka kwa watu wazima vile vile. Wallati qad tu'thir ala wujud na halati maradhiyati muayyana, na yapo matatizo ambayo yanayopelekea kujisaidia bila kupenda kwa sababu tu ya kimaradhi, na yapo mengine ambayo hupelekea kujisaidia kitandani si kwa sababu ya maradhi. Fama hiya wa kaifa yumkinu ilajiha. Sasa haya mambo yapoje? Labda sababu zake zipoje za mtu kujisaidia kitandani, iwe ni mtoto inakuwaje anajisaidia kitandani? Kwanza mwanachuoni huyo akasema al-asbabu, sababu zenyewe ni kama hivi. Kwanza akasema la ahadu yaarifu ma yusabbibu tabawulu fil firashi tahdida, yani asilimia kubwa sana kitaalamu haijatambulika moja kwa moja kabisa kwamba kipi, kwamba hiki ndicho kinachopelekea mtu kujisaidia kitandani kitaalamu, yani haijakaa sawa. Lakini sikiliza sasa, anasema lakini sasa kad talabu awamil uddati duran fi dhalik, anasema yapo mambo mengi ambayo yanalizunguka hilo jambo na kupelekea kwamba ikawa ndizo sababu zinazopelekea mtu huyu kuwa anajisaidia wapi? Kitandani. Sababu ya kwanza anasema mathanatu saghira, kuwa na kibofu kidogo. Kuwa na kibofu kidogo ni tatizo linaloweza kupelekea mtu huyu au mtoto huyu kuwa anajisaidia kitandani. Kwa nini kibofu cha haja ndogo kuwa kidogo? Mwanachuoni anaelezea, anasema min almuhtamil anna almathanatu tifli lam tanmu bishakli kafin lihabsi albaul allati yatimu intajihi athnai llaili. Anasema miongoni mwa vitu ambavyo vilivyozingatiwa ya kwamba mathana tifli, yani kile kibofu cha haja ndogo cha mtoto wako, lam yatimu bishakli kafin, hakijatimia, yani hakijajikuza kwa kutimia kwa ukubwa wake kwa namna inayotakiwa, lihabsi tabawul alladhi yatimu intajihi athnai laili, kitendo ambacho kaweza kile kibofu kuhimili, kuzuilia, kushikilia ile haja ndogo isiweze ikatoka usiku kucha mpaka kuja kuamka asubuhi. Yani kibofu cha mtoto wako hakina uwezo huo. Hii ni sababu ya kwanza, sawa? Na kama hii ni sababu ya kwanza, maanake tunapokupa hii dawa kwanza inaenda kufanya kazi ya kutibia tatizo hilo la kujisaidia kitandani. Na kama ni tatizo la kujisaidia kitandani, tunaangalia sababu zinazopelekea kujisaidia kitandani kwamba ni kibofu kidogo. Maanake kazi yetu hii wanazuoni wameweza kuzielezea hii mimea ambayo niliyoikusanya humu ina uwezo wa kwenda kuweka sawa kibofu cha haja ndogo cha mtoto wako na hatimaye akaepukana na tatizo la kujisaidia kitandani. Lakini sababu ya pili ya kitaalamu ilivyoelezwa, anasema adami qudratin ala idraki imtilai lmathana, ni ukosefu wa kuwa na uwezo wa kibofu chako cha haja ndogo kuweza kudiriki jambo hilo la haja ndogo. Anasema idha kanat al-a'sab allati tatahakkamu fi al-mathana, anasema kama patatokelezea ile mishipa midogo midogo iliyozunguka ile mathana, yani kibofu cha haja ndogo, ikawa ambayo yenyewe ndio inafanya tatahakam, yani inaleta hukumu kwamba sasa hapa toa haja ndogo, sasa hapa bado, kwanza subiri kidogo mpaka kijae, vitu kama hivyo yani, kwa sababu ni viungo ambavyo vinavyojiendesha vyenyewe, havitarajii akili yako kwamba sasa hapa kajisaidia, hapa usijisaidie, la, bali vyenyewe ndivyo ambavyo vinavyotoa taarifa, sasa hapa tunataka kujisaidia, hapa hatutaki kujisaidia, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo al-ansab allati tatahakam fil mathana, ile mishipa midogo midogo ambayo yenyewe ndio inafanya hukumu ya kutoa maagizo na maamrisho katika kibofu cha haja ndogo. Anasema tandaju bisuratin batia, mishipa ile inakuwa kwa namna ya taratibu sana, yani ukuaji wake wa huyu kijana wakati anaendelea kukua huyu mtoto haviendani sambamba na ukuaji wa ile mishipa ambayo ndio inatoa maamrisho katika kibofu cha haja ndogo. Sawa, kwa hiyo inakuwa kwa utaratibu sana. Falan tuwaqadha almathana almumtalia bitiflika, kitendo hicho ile mishipa haiwezi kuamsha ile kibofu cha haja ndogo cha mwanao, kumwambia sasa hapa umejaa, yani hakiwezi haitoi taarifa hiyo. Kwa kile kibofu kinajaa mpaka mtoto anaenda anakuwa anajisaidia katika hali za namna hiyo, hasatan idha kana tiflik yatimu nauman amiqa, na hasa hasa kama itatokelezea mwanao ni analala usingizi ule usingizi wa fofofo, ndio kabisa, yani huyo utakuta tu godoro lote limeroa, ni bahari anaogelea tu katika hali za namna hiyo. Sasa yote haya tunasema njoo ipate dawa yetu hii, inaitwa Firashu. Ni dawa ambayo itaenda kutibia. Kumbuka nimekuelezea hizi ni sababu zinazopelekea mtoto wako kujisaidia haja ndogo kitandani. Tulisema ya kwanza ni mambo ya kukikuza kile kifuko cha nini cha haja ndogo, ni sababu ya kwanza. Tukasema hii dawa inaweza ikafanya kazi hiyo, lakini sababu hii ya pili ambayo nayo dawa hii imezingatia ni ile uwezo wa mishipa midogo midogo ambayo yenyewe ndio inahukumu kile kibofu cha haja ndogo. Sasa basi iende ikakue kwa kiwango kinachotakiwa kwa uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi, na hatimaye kuwa inatoa sasa hukumu kwamba hapa usijisaidie, hapa jisaidie, katika hali za namna hiyo. Ama sababu ya tatu, ndugu zanguni, ya mtoto wako kuwa anajisaidia kitandani, tunasema ikhtilafu lhurumunat, kupatikana ikhtilafu za kihormones, kupatikana ikhtilafu za hormone. Anasema fi athnai tufula, katikati ya makuzi ya mtoto wako, nyakati za makuzi za mtoto wako, la yantaju ba'd al-atfalu hormonu madadi la iradiya al-bawl ADH. Wakati wa makuzi ya mtoto wako, anasema baadhi ya watoto hawa huwa hawazalishi miili au miili yao huwa haizalishi hormones maalum ambazo zile hormones ndizo pia nazo zinaenda kufanya kitendo cha kuzuilia kuto kujisaidia pasina kupenda, kuto kujisaidia pasina kupenda, yani kujisaidia pasina kutarajia. Yani zipo homoni maalum ambazo zinapatikana katika mwili wa mwanadamu, nazo zinaenda kuungamana na ile mishipa midogo midogo kwa pamoja, ndizo ambazo zinazotoa taarifa kwamba sasa hapa kibofu cha haja ndogo kimejaa, na mtu anastuliwa kwamba sasa nenda kajisaidie, unaenda kujisaidia. Ni homoni hizo na ile mishipa ndiyo ambayo inabakia na taarifa ya kutokupa taarifa wewe ya kwamba hubanwi na haja ndogo, na umekaa umerelax na wala huhisi wala kubanwa na haja ndogo. Ile itakapofikia pahala tayari zile zinaamka na kuleta taarifa katika ubongo wako kwamba sasa mwambie huyo bwana aende akafanye jambo huko, kwa sababu tayari sisi tushajaa huku. Ushaona? Sasa baadhi ya watoto katika ukuaji wao miili yao haizalishi homoni hizo. Hilo ni tatizo pia katika hali za namna hiyo, ambazo homoni hizo kitaalamu zinaitwa ADH, liibitai intaji albaul fil laili. Kitendo hicho kwa kukosekana hizo itapelekea uzito wa uzalishaji wa haja ndogo katika mwili wa mtoto. Sasa tunasema miongoni mwa homoni hizo pia Dawa yetu hii bado imejikita katika hali ya namna hiyo kwenda kuondosha sababu hizo na hatimaye mtoto wetu abakie katika hali iliyokuwa nzuri. Sababu ya nne ya mtoto wetu kujisaidia kitandani ni ile tihabu jihazi albauli, yani ni maumivu ya mfumo mzima wa haja ndogo. Mfumo mzima wa haja ndogo. Kwa nini? Asema qad tas'ab hadhihi al'adawi ala tiflik tahakkumu fi tabawul. Huu mfumo mzima wa haja ndogo wa mtoto wako unaweza ukawa una shida ya maambukizi, kitendo ambacho ikapelekea kushindwa kuleta tahakum, yani ile maamrisho ya kwenda kujisaidia au kujisaidia. Wakad tatadamman alalamati wal a'rad at-tabawul fi al-firash, na hilo tatizo limeambatana na dalili na alama za mtu ambaye anayeweza kwenda kuwa anajisaidia kitandani. Walhawadithi yaumia, na yale matukio mazima ya siku ya mtoto anayoyafanya. Na ndio maana unaweza kukuta watoto wengine kwa sababu tu walikuwa wanacheza cheza mpira sana, basi hata usiku akawa anaota, nipiga huku mpira, nipasie huku mpira, nipasie nikafunge huku, hebu subiri kidogo nikajisaidie. Yani anaota ndoto kwamba yuko uwanjani anacheza mpira, kwamba anawaambia wenzake sasa subirini kwanza nikajisaidie huku. Kumbe wakati anaenda kujisaidia ndio pale pale kitandani anaumwaga pale. Sasa hizo ni hawadithi yaumia, matukio mazima ya siku, na wakuthrat tabawulu, na kumpelekea mtu akawa na mtoto anajisaidia sana. Walbaulu ahmar au wardi, na hata pia dalili nyingine ni kama kuwa na haja ndogo nyekundu au ya ramadi, katika hali ya namna hiyo. Walalami athna tabawul, na kupata maumivu wakati wa kujisaidia pia. Kwa hiyo mtoto huyu mfanyeni haraka sana kuja kumpatia dawa yetu hii inaitwa Firash, sambamba na ruqya tutaweza kumfanyia, na kwa idhini yake tabaraka wa taala ikabakia maisha yake ni mazima. Ama sababu nyingine ambayo ni sababu ya tano ya kumfanya ambayo inampelekea mpaka leo hii mtoto wako huyo anajisaidia kitandani, anasema inqita'i nafsin fi athnai naum, ni ile nafsi yake kuwa imekata kabisa, yani kwa maana kwamba ule usingizi fofofo, katika hali ya namna hiyo inaweza ikawa ni sababu kubwa sana. Wa ahyana anasema wa ahyana yakunu atabawulu fil firashi, na kitendo hicho ikampelekea kuwa ni sababu ya kujisaidia kitandani. Alamatin ala inqita'i nafsin insidadiyi an-nawmi, na alama ya inqita'i nafsi ni ile insidadi ya naumi, yani usingizi wake ukawa ni ile mzito sana, katika hali za namna hiyo. Wa huwa halatu yanqata' fiha tanafus ani tifli athnai naum, na hiyo hali mara nyingi sana utamkuta mtoto hata upumuaji wake unakuwa ni mzito sana. Utasema kama mtoto anakabwa vile, kama kapatwa na kiinamizi usiku. Kumbe ni kwa sababu ule usingizi wake umekuwa ni mzito sana mpaka anajikuta na anajisaidia kitandani. Asema wa ghaliba ma yakunu natijata lilhimya au luz. Asema wakati mwingine inaweza ikatokelezea himya na luz, mambo ya kimaradhi hayo, mambo ya homa homa hizo, yakaweza kumtokelezea, au luz alhalqi, au tatizo za luz za shingo hizi zikawa zinaleta shida tena, almutahiba zenye kuwa na iltihab, au almutadakhima au mutadakhima zenye kuwa na tadakhumu, yani kuvimba, kitu kama hicho. Kwa katika hali ya namna hiyo, wakatadamanu al-a'rad wal alamati ukhra ash-shakhira wan-nu'as athnai nahar, asema na hizo dalili zimeambatana na hayo mambo ya kimaradhi hayo yameambatana na dalili nyingi na alama nyingi sana ambazo zinazoambatana nyakati ya usingizi wake mtoto huyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja, jitahidi uje upate dawa yetu hii inaitwa Firash, ambayo itaenda kukusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa basi, yapo maradhi ambayo yanaweza kukuta watoto nayo ikawa ni sababu ya kujisaidia kitandani. Maradhi hayo ni kama yepi? Anasema da usukar.
Maradhi ya sukari yanaweza yakawa ni sababu kwa mtoto kuwa anajisaidia kitandani. Lakini pia imsake elmuzmina, kukosa haja kubwa kwa muda mrefu, inaweza ikawa ni sababu ya mtoto kujisaidia haja ndogo. Lakini pia mushkilati fil masalik albauliya au jihazi alasabia, au akawa na tatizo la mfumo mzima wa haja ndogo, system mzima ya mfumo wa haja ndogo akawa nao, au jihazi alasabia au mfumo mzima wa mishipa midogo midogo ikawa inaleta shida kwake, na hatimaye ikawa ni moja ya sababu ya kumpelekea kuwa anajisaidia kitandani. Sasa haya maradhi haya yana ufafanuzi wake mkubwa sana, kulingana na muda nao hautoshelezi ndugu zanguni. Biidhnillahi tabaraka wa taala, niseme tu kwamba dawa yetu hii Firash utaenda kuipata kwa sadaka ya kawaida tu, tena kwa mujibu wa dozi nzima, na itaenda kumuondokea matatizo yake hayo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Yawe ni matatizo ya kujisaidia kitandani kwa sababu ya kisayansi, yawe ni matatizo ya kujisaidia kitandani kwa sababu ya mashetani, yawe ni matatizo ya kujisaidia kitandani kwa sababu ya kichawi, basi utaweza kutibika kwa idhini yake subhanahu subhana. Inshallah nikuage kwa sehemu hii ya kwanza ya kujisaidia kitandani kwa watoto wadogo, nitakuja sehemu nyingine ya kujisaidia kitandani kwa watu wazima inshallah. Basi nikuage kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.